Naam kabisa, kutoka nchini Rwanda ni kuelekea michezo ya klabu bingwa barani Afrika, mchezo ambao utakaopigwa katika uwanja huu wa Pele hapa Kigali nchini Rwanda. Katika mchezo huo ni kati ya Al Merreikh ya Sudan pamoja na wananchi Dar es Salaam Yanga African, ambao huo mchezo utachezwa siku ya Jumamosi saa 10 kamili za masaa ya kule Tanzania, lakini kwa hapa Rwanda nitakufahamisha hapo baadaye itakuwa ni saa sawa na saa ngapi kwa saa za hapa Rwanda. Na kama unavyotazama, hiko ni kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young African kikiwa kimeshawasili hapa nchini Rwanda, na kama unavyotazama hao ni baadhi ya nyota kadha wa kadha, na pia wakiendelea kushuka katika basi hilo ambalo walioweza kukabidhiwa na wenyeji wao Al Merreikh. Na kama utazama baadhi ya nyota hao wakiwa wanashuka, namuona Hafidhi Konkoni, namuona Kennedy Musonda, namuona baadhi ya nyota wengine Clement Mzize, Dickson Job, na pia namuona kwa mbali kabisa kabisa Kibwana Shomari, pamoja namuona Abdullah Banka na pia akiwa amejumuishwa katika kikosi hiko. Yao yao yuko hapa Makudubela Makudubela huyu anaitwa Makudubela Skudu, naye pia akiwa amejumuishwa katika kikosi hiki cha wananchi hii leo, ambapo kimetoka nchini Tanzania na kuja hapa nchini Rwanda kuja kucheza mchezo wake wa kwanza kuelekea katika mchezo huo ambao utakayechezwa siku ya Jumamosi saa 10 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki na Kati kule kwetu Tanzania. Na namuona kwa mbali kocha mkuu wa kikosi hiki cha Dar es Salaam Young African Angel Miguel Gamondi, naye pia akiwa amejumuishwa hapa, naye pia akionekana na akiwa anashuka ndani ya gari, na sasa wanafika katika hoteli ambayo walioweza kukadiliwa na kupewa na klabu ya Al Merreikh. Na ujio kiukweli kutoka hapa Rwanda, wananchi nao pia wakiendelea kuwapokea wachezaji wao na wakiendelea kuwapa sapoti za hapa na pale. Huwezi amini wananchi kwa hapa Rwanda wamekuwa wengi kweli kweli, na huku wakiwa wanawapa kuwashangilia, kuwapa vigelegele kule ambapo walipokuwa wakitoka. Kikosi cha Yanga kilitoka majira ya saa 11 ya jioni kule nchini Tanzania, na usiku huu ndio ambapo kimeweza kuwasili hapa nchini Rwanda, na wanajiandaa kuelekea mchezo wa wao wa kwanza ambao huo mchezo utapigwa katika uwanja wa Pele hapa Kigali, ambao mchezo wa marudiano utakuwa utapigwa kule Tanzania. Takwambia hapo baadaye huo mchezo utapigwa katika uwanja Benjamin William Mkapa ama mchezo utachezwa katika uwanja wa Azam Complex. Lakini kama unavyotazama hao ni wananchi wakiwa wanashuka sasa kufika katika hoteli ambayo wao walioweza kukabidhiwa na klabu ya Al Merreikh ya pale nchini Sudan. Huu mchezo ulitakiwa uchezo kule nchini Morocco, lakini tu kwa sababu ya hapa na pale, kwa sababu ambazo zilizowekwa wazi kuhusiana na matatizo ya nchi hiyo ya Sudan, kuonekana kwa vita za hapa na pale na kutokuwa na amani, huo mchezo ukabidi uletwe katika ardhi hii ya Kigali nchini Rwanda. Lakini hapo awali ilitoka taarifa kwamba huu mchezo utaenda kuchezwa katika taifa la Morocco, lakini shirikisho la mpira pale nchini Morocco wao wakaweza kukana hiyo taarifa kuhusiana na huo mchezo utaenda kuchezwa pale katika uwanja wa Mohamed watano, ambao huu ni uwanja ambao unamilikiwa na vilabu viwili ambao ni Magiant Africa, hapa naizungumza Wydad Casablanca pamoja na Raja Casablanca, ambao huu mchezo wa Dar es Salaam Young African ulitakiwa uende kuchezeka hapo, lakini kwa taarifa tu Shirikisho la mpira pale nchini Morocco wao wakasema hapana, kwa sababu ambazo wao walizoziona. Na kama ungekuwa huu mchezo angekubali kuchezwa pale katika taifa la Morocco, basi nina imani kwamba huu mchezo pia ungeweza kupelekwa mbele kutokana na maafa ambayo yaliyoweza kutokea siku za hivi karibuni. Ukumbuke ya kwamba Morocco pale kulitokea na tetemeko la ardhi na watu kadha wameweza kupoteza maisha na wengine majeruhi. Lakini mchezaji wa kimataifa mwanasoka huyu Cristiano Ronaldo yeye pia akatoa ofa ambayo hoteli yake ambayo iko pale nchini Morocco kwamba wale wahanga wote waweze kusaidiwa kwa moja ama nyingine. Kwa sababu hizo huo mchezo ukaletwa mpaka Kigali nchini Rwanda, na mchezo utapigwa siku ya Jumamosi katika mkondo wa kwanza, na mkondo wa pili utachezwa kule nchini Tanzania katika uwanja wa Azam Complex ama ni uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini mpaka hivi sasa uwanja Benjamin William Mkapa ukiwa bado hupo katika matengenezo ya hapa na pale. Kwa hiyo tutasubiri shirikisho la mpira pale Tanzania TFF pamoja na baadhi ya idara nyingine, wao ndio watakuja kutoa jibu mchezo wa marudiano kati ya Al Merrikh dhidi ya wananchi Dar es Salaam Yanga Africa, na huu mchezo utapigwa katika uwanja gani? Naona kwa mbali kabisa namuona Hafidhi Konkoni naye pia akiwa anashuka katika gari hili ambalo walioweza kukabidhiwa, na hapa ni pembezoni kidogo mwa uwanja, unaweza ukasema kama ni mita 800 kutoka hapa ilipo hii hoteli ya hapa Kigali. La baada ya mita hizo 800 kutoka hapo unaweza kufikia uwanja wa Pele. Kwa hiyo kwa takriban ya dakika 5 ama dakika 10 huenda ikawa wakazitumia kutoka hapa hoteli ambayo walioweza kufikia Yanga na kufika pale ambapo utakapoenda kuchezwa mchezo wa mkondo wa kwanza. Kuwepo karibu na mazingira ya uwanja hii nayo pia inawatengenezea kutokuwa na pressure, kuwatengenezea kutokuwa na uchovu wa hapa na pale. Lakini kesho majira ya saa 5 kwa huku nchini Rwanda, makocha wa timu zote mbili wataenda kuzungumza na waandishi wa habari kuelekea katika mchezo huo wa klabu bingwa barani Afrika kwa hapa Rwanda. Tusubiri na tuone nani ambaye atakayechanga karata zake vizuri na nani ambaye atakayeweza kutoka na ushindi mchezo huu wa mkondo wa kwanza. Tungoje na tusubiri. Huko Dar es Salaam na Simba nao pia wakiendelea kuondoka hii leo katika ardhi ya Tanzania na kwenda pale nchini Zambia kwenda kucheza mchezo wao wa kwanza katika mkondo wa kwanza, ambapo Simba wataingia dimbani kucheza na Power Dynamo katika uwanja wa Levy Mwanawasa. Na taarifa ambazo zilizokuwepo hivi sasa, klabu ya Simba wameshawasili pale nchini Zambia na wapo tayari kabisa kwenda kupambana na Power Dynamo. Yote hayo utayapata hapa hapa kupitia michezo ama sports update, na mimi ni mpekuzi.com nitakuwa nakupa na kuhabarisha kwa matukio yote ambayo yatakayotokea popote pale ulipo Tanzania, na mimi nipo kwa ajili yako kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania, matukio ya Rwanda na yote yanayojiri kutoka hapa Rwanda na yale ambayo yanayojiri kutoka kule Zambia. Yote hayo utayapata hapa hapa kwenye kituo chako nambari 1 kwa taarifa za kimichezo zilizokuwa bora zaidi. Mimi naitwa mpekuzi.com, hii ni Sports Update.